Ukifanikiwa kupitisha mpira kwenye ule ukuta una asilimia kama 70 ni goli, kwa sababu yeye ndo tegemeo nzuri sana mipira alokufa.
Kwa sababu tayari Miraji ule ujanja ujanja bwana.
Hakuna Chagamba.
Alivyofunga lile goli.
Mafulbeki wengi, we muda wote ndani ya dakika 90 namba yako ya lawama, na wewe ukipata nafasi waletee watu lawama.
Kabisa.
Kipa alikuwa na makosa mengi, lakini Chagamba msifu kwanza Stephane Aziz Ki alopiga on target. Tunapocheza na wakubwa, mechi inapoisha basi iishe, zisiendelee sherehe.
Zisiendelee kukaa kichwa. Ikangalombo.
Ikangalombo, umeona eh? Unamwona kabisa ni mchezaji mzuri, akihitaji kaa karibu na ananukia,
Ukitaka kunukia utaondoka tu na harufu yake.
utaondoka na harufu. Stephane Aziz Ki Chagamba ni mchezaji bora, mchezaji bora anakufunga kwa kila aina ya goli. Goli la lawama, goli sio la lawama, huyo ndio ukishawatanua ndio unamkuta sasa Mudathiri haya, ndio unaenda kuelewa Mudathiri haya anacheza namba ngapi.
Aligundua pale.
Na Aziz Ki kwenye safu ya mbele ndio mchezaji mwenye madhara kuliko mchezaji yoyote. Yoyote hana kiwango cha kumfikia Stephane Aziz Ki kwenye maamuzi, mchezaji yoyote.
Karibu sana Touchline ya Finest Online, mahali pekee ambapo tunakuletea vichwa vya habari vikubwa ambavyo vimechukua nafasi kubwa kwenye ulimwengu wa soka nchini Tanzania. Jana nikukumbusha kwamba ulikuwa ni mchezo kati ya Pamba Jiji wakiwakaribisha wananchi Young African na matokeo ni 3-0. Goli la kwanza likifungwa na Chadrack Boka, lakini magoli mawili ya kufunga mchezo ya kufungwa na Stephane Aziz Ki, bwana shemeji wa taifa. Nimekuja kukutana na Miraji mara moja tuzungumze kile ambacho kimetokea jana, lakini leo nikukumbusha kwamba Coastal Union wanawakaribisha wana Simba, ama Simba atakuwepo pale Arusha kucheza dhidi ya Coastal Union huku yeye akiwa ugenini. Na ukumbuke ya kwamba huwa nikutana na Miraji mara moja kwenye Touchline ya Finest Online, huwa tunawezeshwa na wababe wa bima nchini Tanzania, MJN Insurance, wanaokupa bima kulingana na changamoto zako zote za kibima, ikiwemo bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, lakini iko bima kwa ajili ya makazi, bima kwa ajili ya ujenzi, lakini vile vile bima kwa ajili ya biashara, ambao kwa kupitia QR code hii hapo unaweza kukata bima yako mtandaoni. Wakati mimi na Miraji bado tunazungumza kupitia namba hii, unaweza kuwasiliana nao moja kwa moja MJN kuwauliza chochote kile ambacho unakiona sijakutajia hapo. Lakini vile vile ukumbuke ya kwamba mawakala wa bima wanapatikana nchini Tanzania, lakini vile vile visiwani Zanzibar, na kazi yao kubwa wakifanya kazi masaa 24 kukupa bima katika muda unaohitaji wewe. Pasipo kusahau ya kwamba mkono wa kushoto tuko na Kauga Kanzo Classic, ambao hawa wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi ya kiume. Hawa wanapatikana makao yao makuu Dar es Salaam, Ilala, Mtaa wa Tanga na Arusha, lakini Dodoma utapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Bila kusahau ya kwamba tuko na mwanafamilia mpya Ego Motors, ambao hawa wanakuagizia gari ya ndoto yako kupitia njia nne tofauti. Unaweza ukalipa kwa cash, ama ukalipa kwa awamu mbili, ukalipa kidogo kidogo, ama ukapewa mkopo wa gari ya ndoto yako huku unaendelea kuitumia na huku unaendelea kulipia mkopo wao. Hao wanapatikana Sinza Egesa Road pale, ama kwa mawasiliano namba zao ziko hapo chini, unaweza ukachukua uagize gari ya ndoto yako. Miraji mara moja, Che Guevara. Kwema, shwari kabisa, kumekucha, Jumamosi nyumbani hawajambo.
Kama kana makochali kama fiti. Alhamdulillah. Alhamdulillah tumeiona. Alhamdulillah wote wazima.
Miraji, kwenye kile ambacho tulikizungumza ile juzi, mechi ambayo ilikuwa inatakiwa kuchezwa jana imetamatika na Young African akiondoka na pointi 3 dhidi ya Pamba.
Ndio.
Moja kati ya vitu ambavyo mimi vilinishangaza kwa mimi binafsi ni Stephane Aziz Ki kuanzia nje. Kile ni moja kati ya kitu ambacho nilikuwa sikitegemei, kwa sababu dhidi ya mchezo kama Pamba, tena ukiwa ugenini, nilitamani kumuona Aziz Ki akianza, lakini Aziz Ki aliingia kipindi cha pili. Mabadiliko ya kikosi kwa Young African, mabadiliko ya vikosi kwa Pamba pia ni vitu ambavyo kidogo vilinishtua, nikasema nikiachana na mbinu za walimu, natamani kujua kwa mfano wewe ukiangalia ule mchezo, Stephane Aziz Ki kuanzia nje ama baadhi ya wachezaji wa Young African na first 11 kuanzia nje, ilikuwa na maana gani kwa Pamba Jiji, lakini vile vile kwa Young African vile vile?
Kwa upande wa Yanga ni mabadiliko ya uchezaji. Ni mabadiliko ya uchezaji. Kwa upande wa Pamba vile vile nao ni mabadiliko ya uchezaji, kwa sababu unapocheza na Yanga lazima uwe na mabadiliko makubwa.
Ndio.
Yanga, Simba, Azam lazima uwe na mabadiliko makubwa ukiwa daraja la kati. Umeona, na mabadiliko yako ya kwanza lazima uwe vizuri kwenye idara ya ulinzi.
Idara ya ulinzi.
Kwa hiyo kwenye uchezaji wa Pamba umeona sio kitu ambacho mimi kimenistua sana kwa timu waliokutana nayo. Ila kwa uchezaji wa Yanga ni kitu ambacho kwangu mimi kimekuwa kama surprise, kwa sababu Yanga wameenda kuweka midfield tatu, na ukiangalia midfield hizi zote walizoweka Yanga tatu zote zina tabia ya ukabaji.
Unamweka Khalid Aucho, unamweka Abuye, unamweka Mudathiri Yahya.
Nani Mudathiri ndio.
Wote hao wana asili kubwa sana ya ukabaji na wanakaba kwenye kiwango kikubwa sana. Sasa Yanga wanachezaje? Nani anaenda kuifungua timu? Timu kaachiwa Max Nzengeli, timu kaachiwa Mzize. Prince Dube alazimishe nafasi. Wanalazimisha vipi nafasi? Watokee pembeni.
Watokee pembeni.
Kati watu wasubiri mipira iliyokufa.
Kama utadondoka utarudi mmalizie nyie.
Tumalize. Lakini hawa watu wawili ndio walikabidhiwa majukumu ya kwenda kuifungua Pamba. Na wanapita vipi? Cha kwanza wautanue uwanja. Maana yake Pamba waonekane sasa, mona wapi wamekaba, wapi wapo wazi.
Yaani wawagawanye kwanza.
Wawagawanye, watanue, msikae huko, tuwatanue.
Msikae huko.
Walifanikiwa kwa iko Yanga, waliwatanua. Sasa ukishawatanua ndo unamkuta sasa Mudathiri Yahya, ndo unaenda kuelewa Mudathiri Yahya anacheza namba ngapi. Lakini kama unashindwa kuutanua uwanja, huwezi ukaelewa Mudathiri Yahya anacheza namba ngapi kwenye uchezaji. Ila ukiletewa kikosi utamjua Mudathiri Yahya anacheza namba ngapi.
Ndio.
Ushanaelewa?
Lakini pale ambapo Pamba alishagawanywa, unamuona sasa Mudathiri.
Washagawanywa. Ndio unamwona Mudathiri Yahya kama anacheza namba 10. Maana yake ni msaidizi wa nani? Wa Prince Dube. Umeona wanategemea mashambulizi sasa kutoka pembeni. Wao wataforce nafasi pale watapokuwa kwenye umiliki wa mpira, wapo ndani ya boksi, afu nafasi zipo wazi. Wanapiga mipira kuondoka, aidha kutokea pembeni au kupitia ndani. Kwa hiyo walifanikiwa Yanga kipindi cha kwanza, na hata kuja kuangalia ile faulo haikuwa ngumu sana. Umeona faulo ni faulo tu, iwe nyepesi iwe ngumu, lakini haikuwa ngumu sana. Alichezewa Mudathiri Yahya.
Wakati anataka kuingia kwenye box hivi.
Maana yake ataka kuingia kwenye box, na ukiangalia sana unaweza kusema kama Mudathiri Yahya
Alimtega bwana.
kama alimtega nani?
Alimtega Deus Kaseke. Akajua huyu atakuja huyu.
Ni mahesabu makubwa sana Chagamba. Ukiwa mchezaji mkubwa unaenda kutengeneza nafasi kubwa kama ile, kwa sababu nafasi kama ile kwa wapigaji faulo wa Yanga unajua kabisa ni goli. Shadrack Kiboka tulikuwa tujui kama na ubora mkubwa kama ule.
Mimi sikuwa sijui kama anaweza akahusika.
Mimi nilijua ile mpira anaenda kuchukua Max Nzengeli.
Miraji, ngoja hapa kwenye goli la kwanza mimi natamani kujua kitu. Ili goli mpaka linafungwa ni makosa ya kipa kupanga ukuta wake. Alichanganyikiwa baada ya kuona Max Nzengeli ndo kama anapasha kwenda kupiga afu ikapigwa ghafla, ama sehemu ambayo golikipa alikaa. Maana mwisho wa siku ilibidi angalie tu ile inaingia.
Kipa ukuta aliupanga vizuri. Ukuta aliupanga vizuri, ila wale watu ambao waliokaa kwenye ule ukuta hawakutekeleza majukumu yao, kwa sababu ule mpira haukuwa wa juu sana.
Ulikuwa chini tu.
Maana yake wao kama wangekuwa makini sana kwenye kubalance mpira, aidha kwenye kuruka, kuwa makini, ule mpira ulikuwa uwezo ukamfikia kipa au ulikuwa uwezo ukafikia kwenye goli la Pamba.
Ungewapiga wao. Ingebidi labda mtu apige juu ije kudondokea.
Na kipa anavyoweka ukuta wake, ukifanikiwa kupitisha mpira kwenye ule ukuta una asilimia kama 70 ni goli, kwa sababu yeye ndo tegemezi, yeye ndo beki wake huku.
Kwa sababu tayari kwamba hapo utagonga watu.
Yeye alikaa kwenye upande wake, ndo maana alishindwa kuruka, kwa sababu mipira kama ile inakuwa ni karibu. Wewe unaona mbali kwa sababu upo kwenye TV. Ushanelewa? Na wewe unaona mbali kwa sababu haupo kwenye pitch. Unaweza ukaa vile vile uwanjani lakini ukaona mbali.
Ndio.
Lakini ukiwepo kwenye ule uwanja wenyewe, kwenye pitch yenyewe, umevaa ile jezi, ndio utajua ule mpira kama upo karibu.
Unaona hapa na hapa
Na lile goli linakuwa kubwa mno.
ukiwa na daka.
Ya, hata kama ukiwa unakaba, kama ile faulo inapigwa kwenye upande wenu, lile goli linakuwa kubwa mno.
Ila ukiwa unapiga sasa. Lakini ukiwa unapiga sasa unakaona kadogo.
Umeona? Ukiwa unapiga lile goli unaliona dogo. Umeona? Lakini sasa unapiga kwa mahesabu. Nikivusha hapa mpira ukiwa na spidi, lile goli litakuwa kubwa. Ndio maana unakuta Shadrack Kiboka kaenda kufanya kitu kikubwa, akatuonesha kama yeye, umeona, ni mpigaji mzuri sana mipira iliyokufa.
Naye pia ni mpigaji. Sema Miraji ule ujanja ujanja bwana.
Hakuna Chagamba.
Alivyofunga lile goli.
Mafulbeki wengi, wengi sana wanapigaga faulo mzuri. Mafulbeki wengi. Wengi.
Sababu ni wataalamu wa cross nini?
Umemsahau Pongalema. Pongalema si mpigaji mzuri sana wa faulo.
Sana sana.
Hey, mafulbeki wengi wakina Erasto Nyoni. Unaona? Faulo, penalty, mafulbeki wengi, mabeki wakati wengi wanajua kupiga ile mipira.
Hivi nini kinachowapaga utulivu?
Utulivu wao, utulivu si wanapata kwa sababu wanajua kabisa watu wanaowakaba ni watu aina gani. Yaani wewe mkabe mtu ambaye anakuletea madhara muda wote, wewe ushinde na wewe kuleta madhara kwa mpinzani.
Maana ushakuwa na mazoezi ya utulivu.
Wao wanakaba mawinga, wanakaba mastreka. Wana utulivu wote kichwani. Sasa unashindwa vipi kupiga penati wakati mtu ambaye unamkaba unajua kabisa kama huyu mpigaji penati mzuri? Chagamba, ukitaka kunukia, kaa karibu na wanaenukia.
Ukitaka kunukia?
Kaa karibu na wanaenukia.
Utaondoka tu na harufu yake.
Utaondoka na harufu. Wewe unataka kunukia, unakaa mbali na ananukia. Ukitaka kwa mpigaji mzuri wa penalti au faulo, kaa karibu na hao watu ambao wanaofanya hivyo vitu. Unamkaba Stephane Aziz Ki, unashindwa vipi sasa kupiga faulo? Unashindwa vipi kupiga penalti?
Yaani ujifunze.
Hujifunzi, inakuwaje? We muda wote ndani ya dakika 90 namba yako ya lawama. Na wewe ukipata nafasi waletee watu lawama. Kwa sababu striker atakosa goli 10.
Kasababishia lawama.
Beki akifungisha goli moja tu. Lawama kwa beki.
Shughuli, shughuli.
Kwa hiyo unatakiwa mwenyewe vivyo uwe na madhara.
Kipindi cha pili kinaanza, Stephane Aziz Ki bwana shemeji wa taifa akaingia. Na baada ya kuingia ndani ya muda mchache sana, yeye akachukua hesabu zake za goli mbili akaifunga kabisa na mechi. Magoli yote mawili Miraji umeangalia?
Magoli yote, mchezo wote mimi nimeuangalia. Nilitegemea ataingia Stephane Aziz Ki au Chama kwa sababu ukiangalia ndani ya kipindi cha kwanza Yanga walitanua uwanja kutokea pembeni, kulazimisha mashambulizi yao yatokee pembeni. Mudathiri haya Mona na Prince Dube wao ndo kama ndo mastreka wa mwisho. Umeona, lakini ukija kuangalia huduma yao walikuwa hawapati ile sahihi kabisa. Ingawa Yanga walikuwa wanautanua uwanja, wanaangalia magepu wapi pa kupitisha mpira.
Yaani kumfikia striker ulikuwa mtihani.
Ushasoma? Wanawatanua lakini magepu wanayaona, lakini mipira ilikuwa haifiki kwa wakati. Aidha kwa Mudathiri au kwa Dube ilikuwa haifiki.
Au kwa Dube mwenyewe.
Sasa wakaona tunafanyaje? Lazima tumuongeze mtu ambaye kipindi uwanja unatanuka, huyu naye vile vile kwenye yale magepu ana uharaka wa haraka sana kupitisha mipira kwa Mzize, kupitisha mipira kwa Mudathiri haya, kupitisha mipira kwa Max Nzengeli.
Awemo.
Umeona Mzize anaweza akatokea pembeni kipindi Stephane Aziz Ki na mpira kati. Anaangalia nani anahitaji kwa haraka. Mzize anahitaji kwa haraka, Max anahitaji kwa haraka, anapitisha kwenye mashimo. Umeona? Baada ya kumuona sasa Mudathiri haya kashindwa kufanya ile kazi ya Stephane Aziz Ki. Yaani yeye kaenda kucheza kama ndo striker wa mwisho kabisa.
Kwa sababu huduma haiendi, mtoa huduma kaenda kuwa anahitaji huduma.
Huduma iendi. Kwa hiyo akabidi sasa soge ndani kabisa kutegemea mipira cross. Kwa hiyo alivyoingia Stephane Aziz Ki, unaona kabisa Yanga walikuwa wanashambulia kila eneo. Yanga walikuwa wanakuforce sasa sehemu ambazo hakuna shida, Yanga anakuletea shida. Umeona sehemu ambayo hakuna njia, Yanga unaforce ipatikane njia. Ndio maana ukiangalia goli la kwanza unaona kabisa sio staili ya magoli ya Yanga wanaofunga.
La Stephane Aziz Ki kumaanisha. La Chadrack Boka.
La Boka. Umeona, kwa sababu Yanga wanapoingia kwenye mfumo wao hawakufungi sana magoli ya faulo. Huwa wanakulazimisha sana magoli aidha ya mchezaji mmoja mmoja binafsi kama la Stephane Aziz Ki, anasogea anaangalia wapi kuna gap anapiga.
Wanaingia ndani ya boksi.
Umeona, au kupiga ile mipira ya juu ya cross. Washafunga sana, tumeona hapo mpaka Chama akafunga goli la kichwa. Kwa hiyo maana yake wanatokea sehemu nyingi sana Yanga kukuforce kukufunga.
Miraji, tukiachana na huu mfumo ambao Young African wanaotumia kupata magoli, ilikuwa ni sahihi kwa kipindi cha pili Young African anaongoza goli moja, anamtoa Khalid Aucho, anamweka Stephane Aziz Ki, kiungo mkabaji, anaingia mchezeshaji.
Ni sawa kwa sababu walianza na viungo watatu. Ukija kuangalia wao walizuia nao kwa waheshimu Pamba katika mashambulizi ya kustukiza. Umeona, na wanajua ukali wa Pamba, kina Deus Kaseke wanakimbia, lakini jana hawakuwa na mechi bora. Kwa hiyo sasa lazima umuheshimu mpinzani wako pale anapokuwa nyumbani, hata anapokuwa nyumbani kwako.
Kwa walivyoanza ilikuwa kumheshimu, baadaye walivyoona kwamba
Hii ni ligi. Kwa hiyo walimuheshimu. Baadaye sasa, baada ya kuona sasa mchezo tushaumiliki, tunashambulia kila idara, midfield tumetawala kila idara, subiri tujaribu kupunguza midfield moja. Na hawakubahatisha kitu ambacho walichokifanya, maana yake wameongeza umakini zaidi mbele ili mradi Pamba wasije. Unapomtoa mtu kama Khalid Aucho, unapomuingiza Stephane Aziz Ki, maana yake kama Pamba walitaka kusogea juu, hawaji tena kusogea juu, wanarudi nyuma zaidi.
ili waongeze idadi ya wakabaji sasa.
Kwa sababu wanajua namba za Stephane Aziz Ki na katuonesha ni mchezaji aina gani. Anakufunga goli kwa mazingira ambayo wala utarajii. Angalia lile goli la tatu. Angalia goli la tatu.
Hivi ni kwamba golikipa alikuwa ategemea. Mbona kama jana golikipa alikuwa na makosa mengi Miraji.
Sawa, kipa alikuwa na makosa mengi, lakini Chagamba msifu kwanza Stephane Aziz Ki alopiga on target. Ndio maana mimi namkubali sana mchezaji anayepiga on target, kwa sababu kipa naye binadamu.
Ndio. Mchezaji anayepiga on target. Lolote linaweza likatokea. Kama ya jana.
Anafanya mistake muda wote. Sasa akishafanya mistake muda wote, kama mpira upo on target, unaokota. Lawama atajua kambini kwao huko, ushanaelewa?
Watajua na wenyewe huko
Lakini mchezaji nafasi nne zote anapiga off target. Chagamba, lazima tuwe na mashaka na wewe.
Wewe inakuwaje eneo la ushambuliaji?
Wewe inakuwaje? Upo free.
Upo ndani ya boksi, mpira unauona, piga on target basi.
Na wewe ni mshambuliaji.
Tusifu uwezo wa kipa. Umeona, tukusifu na uwezo wako wewe. Ushanaelewa? Sasa wewe muda wote off target. Kwa hiyo mimi napenda kitu ambacho anachofanya Stephane Aziz Ki. Anapiga on target, afu anamwachia kipa nini kinachoenda kutokea.
Miraji, tukubaliane ya kwamba Pamba kama watataka kulaumiana kupoteza mchezo wa jana, basi walaumiane wao kwa wao wachezaji kwanza ndani, kwa sababu nafasi walizozipata nao pia zilikuwa nyingi.
Na ni kweli Bakari Nondo Mwamnyeto unaona kabisa ni mchezaji ambaye anahitaji muda mwingi sana kucheza ili mradi arudi kwenye kiwango chake.
Benchi limeshaanza kuvuruga.
Ya, kashakuwa mchezaji mzuri ila sio bora. Maana yake anahitaji muda maana aoneshe uzuri wake.
Muda.
Ushanielewa Chagamba? Ukija kuangalia umeona katika maseka wa Pamba, umeona unajua, umeona timu inayocheza nayo ina daraja gani. Kama anahitaji ushindi au anahitaji pointi moja. Napopata nafasi nitumie. Sasa unapopata nafasi mbili au tatu kwa Yanga unashindwa kutumia hata nafasi moja. Hiyo ni ngumu Chagamba kupata hata pointi moja. Ni ngumu sana kupata hata pointi moja.
Ngumu sana.
Angalia Azam tulivyocheza nao sisi. Kwenye nafasi mbili wamezitumia. Kwa sababu wanajua kabisa hii timu tunaocheza nayo ni daraja la pekee. Ndio maana ukienda hata kwenye interview ya kocha wao Tausi baada ya mechi kuisha na Namungo alisema kabisa tunapocheza na wakubwa mechi inapoisha basi iishe.
Namungo.
Zisiendelee sherehe kichwani, kule tuna pointi moja na huku tuna pointi moja.
Zisiendelee kukaa kichwani. Ni yale yale pointi tatu za Simba ndo za Namungo.
Kwa hiyo sherehe zilizidi, hawakuamini kama wamesuluhu na Simba. Hawakuamini kama tumesuluhu na Simba Benjamin Mkapa kwa ubora aliokuwa nao Simba na mapambano alienda kufanya Simba. Umeona sherehe zikazidi. Umeona mdogo akawa mkubwa, interview muda wote zinamfuata, watoto wanajisahau, hatua mwisho suluhu nyumbani.
Namungo.
Na Namungo watu wanakumbuka shuka.
Alafu kuhusiana na ile jambo lako la kusema Faisal anasubiri nini? Labda kadi inatakiwa ivae ukiwa mjini. Zaka amesema akikukamata.
Tushamaliza mimi na Zaka.
Mshamaliza?
Tushamaliza.
Mmekubalianaje? Labda inakuja mjini au inabaki Mbande?
Hiyo siri ya kambi baba. Sio wote tunakaa Chamazi. Sio wote tunakaa Chamazi. Tumemaliza kichamazi Chamazi.
Imeisha hivyo.
Ila ujumbe kauelewa.
Ujumbe kauelewa.
Kauelewa.
Mimi nataka alijibuje?
Kauelewa.
Labda inaenda mjini au inabaki Chamazi?
Sasa hicho kikao cha familia. Tushamaliza, ila tumeamaliza. Afu kwa amani na ujumbe kauelewa.
Mmemaliza.
Yaani tumeamaliza na ujumbe kauelewa.
Miraji, jana alistahili nani kuwa man of the match kwenye mechi ya jana? Mimi nimeona Max ameubonda mno na nikawa nasema mpaka mechi inaenda kuisha dakika 90 nikasema ole wao wasimpe Max. Alafu mwisho wa siku akanigeuka.
Kwa hiyo kwa kugeuka Chagamba, unajua sisi tuna tafsiri mbaya sana. Umeona alivyoingia Ikangalombo.
Ikangalombo.
Ikangalombo, umeona? Unamwona kabisa ni mchezaji mzuri. Akihitaji kuwa mchezaji bora anahitaji nafasi. Kwa nini kama mchezaji mzuri? Unaona kabisa kwenye balance yake ya timu. Anapokuwa na mpira na anapokuwa hana mpira.
Hana mpira.
Na unaona kabisa tachi yake. Na unaona kabisa nakataa kabisa mpira usipotee kwenye mguu wake. Na unamuona kabisa anatumia akili kubwa sana kupeleka mpira sehemu nyepesi.
Namna mimi
Ukimwona mchezaji yote anatumia akili kubwa sana kupeleka mpira sehemu nyepesi, huyo ni mchezaji. Maanake kama anapata muda wa kutosha anaenda kuwa mchezaji bora.
Miraji.
Sijui unanielewa. Sasa ndo narudi kwako wewe, kwa Stephane Aziz Ki na Maxi Chagamba, kucheza muda mrefu sio sababu ya kuwa man of the match. Ndio maana nimekutolea mfano wa Ikangalombo. Kaingia ndani ya dakika chache, mimi nimemuona ni mchezaji mzuri. Akihitaji kwangu mimi
Ngoja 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 Miraji. Watu inabidi wakuelewe. Kuna mchezaji mzuri kwa kauli yako na mchezaji bora.
na mchezaji bora,
Mchezaji bora anahitaji umpe nafasi.
muda tu, ila anahitaji nafasi acheze tu muda.
Mchezaji bora acheze, lakini mchezaji mzuri anahitaji muda. Yaani maana yake avumiliwe.
Sasa Ikangalombo tulivyomuona jana ni mchezaji mzuri, sio bora, ila awe bora apewe muda.
Ni mchezaji mzuri, sio bora. Ili awe bora anatakiwa apewe muda.
Akishapewa muda yule ni mchezaji bora.
Kwa hiyo tunakubaliana mchezaji mzuri anahitaji nafasi na muda, lakini mchezaji bora anahitaji nafasi tu.
Ushanielewa? Nafasi tu.
Nipe mechi.
Ushanielewa? Sasa kwa mechi ya jana Ikangalombo katuonesha kama ni mchezaji mzuri. Ushanielewa? Sasa anahitajika apate mechi kama mbili tuthibitishe huyu ni mchezaji bora. Na katika hizo mechi mbili lazima apate mechi za ushindani, watu wanapishana, watu wanagonga.
Sio ya Pamba.
Umeona mechi ya Pamba ilikuwa ishaisha ile.
Umeona, ilikuwa ishaisha, pressure yake ilikuwa sio kubwa sana.
Ishaisha.
Anahitajika apate mchezo wenye pressure, tumuone kabisa ni mchezaji bora, lakini sina hofu naye kwa kitu alichonifanyia jana. Sasa ndo nakuja kwako wewe. Umeona?
Stephane Aziz Ki na Maxi Mpia Nzengeli.
Ehe, ushanelewa? Kucheza muda mrefu akisababishi Chagamba wewe kuwa man of the match. Shansoma. Nani kaenda kufanya maamuzi? Wewe umepiga assist, assist ngapi zimepotea? Mchezo wa jana assist ngapi hazijatumika?
Nyingi mno, nyingi.
Huyo huyo Stephane Aziz Ki alipigwa assist na Ikangalombo, lakini alienda kupasia tu kwa kipa.
Kipa kachukua hii hapa.
Manake imepotea ile, sio goli tena, imekufa ile. Lakini Stephane Aziz Ki ndani ya dakika chache kaenda kuimaliza mechi.
Nafunga mwenyewe.
Kwani Zidane kwa nini alipewa man of the match? Kwa nini asipewe Faisal Salum?
Goli lenyewe moja.
Kwa nini asipewe nani?
Akaingia na
James Akaminko. Hao ndio wachezaji walistahili kwenye ule mchezo. Lakini nani kaenda kufanya maamuzi ya mchezo? Ushanielewa? Kwa hiyo unaweza ukacheza muda mchache ukaenda kufanya maamuzi ya mchezo, ukawa man of the match. Kwa hiyo kuchukua kwa jana kwa Stephane Aziz Ki wala haina mashaka kabisa. Yeye ndo kaenda kuumaliza mchezo, kaenda kumaliza kila kitu. Umeona Max Nzengeli kacheza muda mrefu lakini hakumaliza mchezo.
Umenikumbusha
Stephane Aziz Ki kacheza kwa muda mfupi, kaenda kuumaliza mchezo, na ukija kuangalia karibuni goli zote ni uwezo wake binafsi.
Miraji.
Angalia goli ile la kichwa. Umeona? Unaweza ukasema ni uwezo binafsi kwa sababu angalia sehemu alipopeleka ule mpira. Umeona? Na angalia na ile jump aliyopiga yeye ile. Ile inaitwa jump ile, unaruka afu kama unashuka hivi.
Ila Miraji, mimi sikudanganya. Stephane Aziz Ki aligundua golikipa pale hamna.
Stephane Aziz Ki Chagamba ni mchezaji bora. Mchezaji bora anakufunga kwa kila aina ya goli. Goli la lawama, goli sio la lawama, huyo ndio mchezaji bora.
Aligundua pale. Aligundua pale hamna.
Mimi nikwambie Chagamba.
Kila ukipiga
Yani unapomzungumzia Stephane Aziz Ki, yani ndio mchezaji mwenye madhara Yanga kuliko mchezaji yoyote.
hata Pacome.
Kuliko mchezaji yoyote.
Hey.
Nakwambiaje? Unapomzungumzia Stephane Aziz Ki kwenye safu ya mbele, ndio mchezaji mwenye madhara kuliko mchezaji yoyote. Yoyote hana kiwango cha kumfikia Stephane Aziz Ki kwenye maamuzi. Mchezaji yoyote wa Yanga anaweza kufanya maamuzi kwenye mechi moja, lakini mkague Stephane Aziz Ki. Nitajie Stephane Aziz Ki mchezo gani kacheza katika michezo mitano, haja assist au hajafunga mfululizo, nitajie. Nitajie wewe.
Haipo.
Haya, wakague hao wachezaji wako wao madanse.
Madanse.
Nikagulie, twende hapo kwa hao madanse. Unakuta leo anakupa siku mbili akupe.
Anapotea.
Stephane Aziz Ki kipindi tunasema kiwango kimeshuka, angalia kama hajakupa goli na kupa assist.
Na alikuwa anahukumiwa na namba zake.
Kwenye michezo mitano mfululizo ya Yanga, Stephane Aziz Ki anaweka namba zake. Katoka kuoa akafanya nini mechi na nani na KMC?
Aliingia mwenyewe. Yaani alianza mwenyewe.
Chagamba, achana na ule mwamba.
Miraji, kuhusiana na man of the match umenikumbusha kuna mechi moja ilikuwa ya Ndondo Cup ya Mtoano. Ile mechi ilitakiwa bingwa apatikane. Yaani mshindi apatikane ili aelekee hatua inayofuata. Dakika 90 wakamtangaza man of the match kabla za dakika 90 kuisha. Alafu baadaye ikabidi mechi iende kwenye penalty. Goalkeeper akaja akachukua 4. Yaani goalkeeper akadaka penalty 4. Majaji wenyewe akasema katika siku tumechapia leo. Sasa man of the match alistahili kwa nani? Goalkeeper aliyedaka penalty 4, lakini sisi tushamtangaza mtu dakika 90 hazijaisha. Ndio nimekumbuka hivyo kwamba mtu anaweza kufanya maamuzi kwa muda mchache akawa man of the match.
Sasa wewe kama mkaguzi wa mchezo wa kumchagua man of the match na mweka Mbwiga unatarajia nini sasa?
Hatukumweka Mbwiga bwana, hatukumweka Mbwiga Miraji.
Alikuwa Mbwiga.
Hamna. Tuko na majaji kabisa kutoka DRFA. Mimi nakwambia.
Mbwiga kakaa akatoa kitu cha kwanza, baadaye bwana hapa nimechapia mwanangu.
Bwana, nilikuwa na Miraji mara moja kwenye touchline ya Finest Online ambayo inawezeshwa na wababe watatu kwa wakati mmoja. MJN Insurance wanaokupa bima katika muda unaohitaji wewe kupitia mawakala wao wanaofanya kazi masaa 24 ama kupitia QR code hii hapa ambayo ukiskani na kukatia bima moja kwa moja, na wakikupa bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji. Lakini usisahau kwamba wana bima kwa ajili ya makazi, bima kwa ajili ya ujenzi na bima kwa ajili ya biashara. Lakini vile vile bingwa wa pili ni Kauga Kanzu Classic ambaye anakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume, ambaye huyu makao yake makuu anapatikana Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini Dodoma, Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Lakini bingwa wa tatu ni Ego Motors ambaye huyu anakupa gari la ndoto yako kwa njia nne tofauti. Kama hautoweza kununua gari kwa kupitia njia ya kulipia cash, basi watakupa njia ya pili ambayo ni kulipia kidogo kidogo. Hii inaitwa ndinga kibubu. Lakini kama hautoweza hiyo, utapewa gari la mkopo, halafu utaendelea kulipia wakati huo Gari lako unalitumia. Lakini kama hutoweza hiyo, wewe unaweza ukapewa ile ya kulipia kwa awamu mbili peke yake, 50% awamu ya kwanza, 50% awamu ya pili. Na ukumbuke ya kwamba wanakupa gari la ndoto yako. Hawa Ego Motors wanapatikana Ege Sinza, Igesa Road, ama kwa mawasiliano utawacheki hapo chini. Shukrani sana kwa kutufuatia Miraji. Wewe hauna mtoko wa kwenda kwenye sherehe ya Mzee Saidi tarehe 6 au hujaalikwa?
Hiyo mimi nataka nifanye surprise.
Hiyo surprise
Familia nataka niwafanyie surprise.
eh?
Si unajua mtoko upo tena mkubwa sana wa kutisha.
Mtoko upo. Wa kutisha
Wa kutisha sana, mkubwa. Hiyo tarehe 6.
kwenye jambo la Mzee Saidi.
Ai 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 ai. Mtoko mkubwa sana, mkubwa sana.
Bwana, surprise.
Ila nataka nifanye surprise. Mzee Saidi yeye anatapika tu, anashindwa, yaani anashindwa kujizuia. Ila mimi nataka nifanye surprise.
Ndio.
Tukafanye maunyama fulani hivi. Si unajua eh? Ya, shukrani sana bwana Sande. Katisha.
Bwana, mtoko wa Mzee Saidi umesimamiwa na Bwana Sande, na ni kitu gani tarehe 6 utamwona mwenyewe, sema kasharopoka, watu wanajua.
Bado hajaifungua vizuri kodi.
Hajaifungua.
Bado watu hawajaifungua vizuri kodi. Ya, ila tarehe 6 kodi itafunguka rasmi.
Tarehe 6 kodi itafunguka rasmi, na msimamizi wa kodi yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni Bwana Sande, ndo aliyesimamia hiyo shughuli ya Mzee Saidi. Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia. Leo Miraji mnacheza bila Pin-Pin Camara wala bila Che Malone Fondoh.
Haina shida kwa kosti, haina shida.
Haina shida eh? Ila shida labda mchezo utakaofuata.
Lakini kwa kosti haina shida. Haina shida yani. Yaani kwa kosti pale hata kama angekosekana Blaza Hamza. Haina shida.
Bwana, mimi nimemaliza na Miraji mara moja.